Nimekuja kusema na mtu mmoja, nimekuja kusema na kanisa la Bwana kuhusiana na swala la maombi, na kuna uelekeo ambao nitakuwa nao. Sasa ninajua ya kwamba tumefundwa kuhusiana na maombi na tunaitikia neno la Mungu kuhusiana na maombi. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Luka sura ya 18, neno la Mungu linasema, Bwana Yesu anazungumza na wanafunzi wake akawaambia kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Sasa kwenye lugha ya Kiswahili, hiyo tafsiri ya SUV anasema imewapasa kumwomba Mungu. Sijui kama tuna tafsiri ya Kiingereza King James au New King James Version, anasema men ought always to pray. Nataka uone kuna neno ambalo hatulioni kwenye Kiswahili. And he spake a parable unto them to this end that men, kwenye lugha ya Kiswahili huoni men. Kwa hiyo kwa uhuru tulionao tunaweza kukopa kutokea kwenye Kiingereza ya kwamba imewapasa wanadamu kuomba. As long as wewe ni mwanadamu, fungu lako ni kuomba. Ambaye haombi anapaswa kujulikana kwa mambo mawili, ama ni Mungu. Kwa hiyo kama uombi, hongera ndugu Mungu, lakini najua wewe sio Mungu kwa sababu wewe sio El Shaddai, huwezi yote. Jambo la pili ni shetani. So ni wawili tu hawawezi kuomba, ni Mungu na wewe hauko kwenye hilo kundi, na shetani hawawezi kuomba. Lakini namtukuza Mungu ya kwamba wewe ni mwanadamu, na kwa sababu hiyo siku 35 unamwomba Bwana. Nimesema kwenye siku 35 unamwomba Bwana kwa sababu wewe ni mwanadamu. Na tunajua neno la Mungu linasema kwenye Wathesalonike wa kwanza 5:17, ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Na kwa sababu hiyo kuna watu wameitikia huo mwaliko wa neno wa kuomba bila kukoma. Kwa hiyo wanaomba na wanawekeza bidii kuomba. Hata hivyo, niko hapa kukujulisha ya kwamba sio kila kuomba kuna tija au kunaleta matokeo, kwa sababu lengo la kuomba ni ili tuwe na matokeo. Lengo la kuomba ni ili tuwe na mambo yanayoshikika kwenye mikono yetu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Nimesema lengo la kuomba ni ili tuwe na matokeo au vitu vinavyoshikika kwenye mikono yetu. Kwa hiyo kama maombi hayaleti matokeo, inawezekana sio maombi in the first place. Inawezekana kuna shida kwenye hayo maombi. Kwa hiyo niko hapa kumsaidia mtu na nitakuonyesha kwenye neno kwa haraka ya kwamba sio kila kuomba kunaleta matokeo. Sasa Bwana Yesu akizungumza na makutano anawaambia haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo. Kwa maana yake muamini umekuwa wired kwa namna ambayo haki yako inapaswa kuexceed, kuzidi haki ya Mafarisayo. Nikusaidie kwa haraka, Mafarisayo walikuwa wanafunga. Kwa hiyo kila muamini anapaswa kwenda mbele ya kufunga. Sasa kama ni muamini alafu ufungi, haki yako inazidiwa na haki ya Mafarisayo, something is wrong somewhere. Mafarisayo walikuwa wanaomba. Haki yako ikizidi haki ya Mafarisayo, kawatafute walikuwa wanaomba muda kiasi gani, katafute walikuwa wanaombaje, alafu zidi kidogo, kwa sababu wewe ni muamini. Bwana Yesu na asifiwe. Hivyo ni kukuonyesha Mafarisayo walikuwa wanaomba, lakini hawakuwa na matokeo. Kwa hiyo sio kila kuomba kuna matokeo. Wanafunzi wa Yesu wakamwangalia Yesu anaomba, wakamwangalia namna anavyoomba, wakamwangalia namna anavyoamuru matokeo kutokea kwenye maombi. Wakamwambia, mzee, tufundishe kuomba. Halafu akasema kama vile Yohana Mbatizaji alivyowafundisha wanafunzi wake kuomba. Kwa hiyo kuomba sio jambo jipya. Wanafunzi wa Yohana Mbatizaji walikuwa wanaomba. Kwa nini wanafunzi wa Yesu hawakumwambia Yesu tufundishe Kama Yohana. Maana yake wamelinganisha omba ya Yesu na omba ya Yohana kwenye matokeo, wakachagua omba ya Yesu. Kwa sababu kama ishu ni kuomba na kuna practice ya kuomba ambayo imekuwepo, basi tutumie traditional way of praying. Lakini wakasema hii traditional way haileti matokeo kama hii ya Bwana Yesu. Kwa hiyo e Bwana, tufundishe kuomba. Na nataka nizungumze na mtu mmoja, maombi yanafunzwa, maombi yanafundishwa, maombi sio automatic, lazima ufundishwe. Na leo nataka tena niendelee kuhimiza kumsaidia mtu mmoja ya kwamba niko kukusaidia namna gani uombe kama mtu binafsi. Bado sijasema kichwa cha somo, kwa hiyo don't bother. Kuna mtu anatafuta nini cha kuandika, na naweka tu simenti yangu vizuri. Nataka nikusaidie kama mtu binafsi namna gani uombe. Sasa mimi ni mtu wa kizazi hiki, tasema kwa lugha ya kizazi changu. Moja ya kitu ambacho we have really mastered, tumekiweza vizuri, ni kuomba, lakini katika kusanyiko. Tumeweza kuomba pamoja, zinaitwa corporate prayers. Tunapoomba kwenye kusanyiko, kuna kitu kinaitwa corporate anointing, kuna kitu kinaitwa corporate faith, au nikitumia lugha ya Biblia, umoja wa imani na umoja wa roho. So utashangaa unapokuwa hapa Destiny, na ninamjua ndugu yangu, ninamjua Pastor Fred, he's a man of prayer. Mi namjua, ni ndugu yangu na hajaanza juzi, ni mtu wa maombi. Kwa hiyo ninajua ukiwa hapa unaweza ukawa covered na corporate anointing, unaweza ukawa umefunikwa na roho ya umoja au umefunikwa na umoja wa imani. Kwa hiyo unashangaa yanaenda, ila ukirudi nyumbani unasema mbona sigongi kama vya chechi pale? Ndio sasa nataka nikusaidie ili vigonge kama vya chechi. Kwa wakati naomba kuombea, namna ninavyokuja hapa namuuliza Roho Mtakatifu, naenda kusema nini? Roho Mtakatifu akanielekeza ya kwamba nenda useme na watu kuhusu bidii binafsi na matokeo yake katika maombi. Bidii binafsi na matokeo yake katika maombi. Sasa andiko letu nanga, yale mengine tulikuwa tunapasha, ni Yakobo sura ya 5. James chapter 5, sura ya 5 ya Yakobo. Mtu ambaye historia inatuonyesha, na nilikuwa sijui ya kwamba mmenipa jina bwana. Mtu ambaye Biblia inatuonyesha na simulizi, sio maandiko, simulizi za kale zinatuonyesha ya kwamba ni mtu ambaye magoti yake yalikuwa kama ya ngamia kwa sababu ya kuomba. Kwa hiyo ni mtu ambaye hafaa kusikilizwa. Huyu ni mtu ambaye anastahili kusikilizwa. Sasa kuanzia mstari wa 13 anasema mtu wa kwenu amepatikana na mabaya. Anaposema mtu wa kwenu, kwenu anazungumza na waamini. Kwa hiyo anazungumza muamini mmoja amepatikana na mabaya, aende hospitali. Hiyo amepatikana na mabaya maana yake anaumwa. Amepata changamoto, aende hospitali. Afanye nini? Na aombe. Moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Mstari wa 14, mtu wa kwenu amekuwa mgonjwa na awaite wazee wa kanisa wamletee juice. No, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Nataka uone, na ukiendelea kule mbele, halafu anakuja anatengeneza hitimisho, anasema kuomba kwake mwenye haki. Nisikilize, sio kuomba kwao, kuomba kwake mwenye haki mmoja na mwenye haki mmoja na mwenye haki mmoja na mwenye haki mmoja, wakikutana ndio kuomba kwao, lakini primarily ni kuomba kwake mwenye haki. Kwa hiyo andiko hili linazungumza kuhusiana na kuomba kwa mtu mmoja, kwa faa sana akiomba kwa bidii, na ndio kitu nazungumza.
Kwa hiyo kuomba kwako kunafaa mwenye haki ukiomba kwa bidii, na nataka nikuonyeshe hiyo bidii binafsi. Labda kabla sijaenda kwenye bidii binafsi, nitambulishe mbele yako ya kwamba maombi ni mwitikio wa asili wa waamini. It's a natural response of a believer. Kanisa la mwanzo, chochote ulikuwa ukiwafanyia, wanaomba. Ukiwakamata, wanaomba. Ukiwafunga gerezani, wanaomba. Ukiwatisha, wanaomba. Ukiwapeleka polisi, wanakusanyika, wanasema "Ee Bwana," wakampazia sauti. Yaani wao walikuwa wanajua jambo ni moja, ukitupiga tunaomba, ukitutisha tunaomba, ukituogofesha tunaomba, ukitupeleka mbele ya baraza tuna. That's a natural response. Na mimi nataka nizungumze na mtu mmoja ya kwamba inawezekana una fedha, inawezekana una vitu, inawezekana una connection, lakini nikwambie huko hakuna tumaini lako. Liko jambo moja kama wimbo wa kale, jambo ni lile lile, kuomba. Haleluya! Sasa nataka nikuonyeshe dalili ambazo zinaonyesha ya kwamba hayo ni maombi yenye bidii, au nifanye nini ili niwe na bidii binafsi katika kuomba. Jambo la kwanza, maombi yenye bidii ni maombi yenye mguso binafsi wa ndani, maombi yanayozaliwa kutoka kwenye mguso binafsi, kutoka kwenye personal deeper conviction. Sio maombi ambayo oh, nimeona wanaomba, nimesimuliwa wanaomba, nimekuta wanaomba, lakini kuna hali ya kushawishika kwa ndani imezaliwa. Huwezi kuomba kwa bidii kwa kuambukizwa. Lazima uwe umeshawishika wewe, kuna kitu ninajua kwamba ninakijua, ndio maana ninaomba, kinanipelekea kuomba. Kwenye sura ya 26 mstari wa 35 Injili ya Mathayo, neno la Mungu linasema, ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Nataka uone amount ya huzuni ambayo ilikuwa deposited kwenye moyo wa Yesu, na ukienda mbele kwenye hilo andiko utagundua akawaambia, kaeni hapa mkeshe pamoja nami, wale watatu sawa, wale wanafunzi wake watatu, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Kwenye injili zingine, nafikiri injili ya Luka, anasema akaenda umbali wa kutupa jiwe. So umbali ambao Yesu alikuwa, walikuwa wanamuona, walikuwa wanaona anafanya nini, lakini angalia nini kinaendelea. Wao walilala, Yesu anaomba. Ni utovu wa nidhamu hata kiitifaki. Bosi wako anaomba, wewe umelala. Hata kiutaratibu ni utovu wa nidhamu. Sasa Yesu anaomba, wao wamelala. Nini kinamsababisha Yesu aombe na hawa walale? Kinachotenga utofauti ni kiwango cha huzuni ndani ya moyo wa Bwana Yesu, ndicho kilichompeleka aombe. Kuna hali ya kushawishika kwa ndani ndiyo ilimpeleka aombe. So kama utaomba kwa bidii, lazima ndani yako kuwe na kiwango cha huzuni. Sasa hii huzuni haimaanishi masikitiko, haimaanishi shida, lakini hii huzuni ni kama vile anavyosema Roho Mtakatifu, anasema kwenye Warumi, hutuombea kwa kuugua. Hiyo groaning, hiyo hali ya huzuni ya kwamba jambo fulani lizaliwe. Utaniruhusu niseme kama anavyosema kwenye Isaya, anazungumza kuhusu kuona utungu. Paulo anasema vitoto vyangu, anawaambia Wagalatia, na waonea utungu. Sasa aina hiyo ndio inazaa uwezo wa kusukuma maombi. Kwa kama hauwezi kuomba, shida sio shetani. Achana shetani. Shetani yuko zake Nala, anaitafuta Singida. Hey, siombi kuna shetani. Shetani anasema, hey, mimi sio shetani. Umekosa kiwango cha utungu ndani yako. Na sasa siko hapa kukuharakisha ya kwamba pata utungu haraka. Nataka nikusaidie kwa haraka mambo mawili ambayo yatakupa utungu. Jambo la kwanza, Zama kwenye neno la Mungu mpaka moyo wako umekuwa convicted. Kwa mfano, Bwana amesema na kanisa hili ya kuwa huu ni mwaka wa Rehoboth. Soma hiyo passage, tafakari hiyo passage, halafu anza kuona namna gani itajifunua kwenye maisha yako. Ukiweza kuenvision inazaa utungu. Ukijua ya kwamba Baba atanitanua kwenye biashara, na ukijiangalia mahali ulipo hauna mtaji unaotoshea, ukijua ya kwamba Baba atanieneza kwenye kazi zangu za mikono, Baba atalifanya jina langu kuwa kubwa, nitaenea sana, nitakuwa mtu wa ushawishi kwenye nchi, na unagundua hapo ulipo hauna connection ya kukupeleka mbele, itazaa utungu ndani yako, itazaa utegemezi ndani yako, halafu utaweza kusukuma maombi. Kwa jambo la kwanza, zama kwenye neno la Mungu. Jambo la pili, fikiria mbele. Think ahead. Fikiria mbele. Waza miaka mitatu, mitano. Envision unaenda wapi. Mara nyingi watu wengi hawaombi kwa sababu hawajui wanaenda wapi. Kwa wanaona ni sawa tu. Lakini ukiona umbali ambao Bwana anakupeleka, ukijilinganisha na rasilimali ulizonazo, ya kwamba no way, hizi rasilimali haziwezi kunifikisha hapo, utaanza kuomba. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwenye mstari wa 44 wa sura ya 22 ya Injili ya Luka, Biblia inasema, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki. Nataka uone hiyo conviction ya ndani inaitwa dhiki, au kwenye tafsiri ya neno, Biblia tafsiri ya neno anasema maumivu makali, au kwenye tafsiri ya Biblia habari njema anasema akiwa katika uchungu mkubwa. So kitakachokupa kuomba ni mguso binafsi wa ndani. Huo hauhitaji ushabiki, huo hauhitaji jirani wa kulia au kushoto, ni mguso binafsi. Ninakuona Bwana anakubatiza na mguso binafsi katika jina la Yesu. Ninaona Roho wa Mungu anavuvia mguso binafsi kwa jina la Yesu. Lakini jambo la pili litakalokupa kuomba kwa bidii ni maazimio. Maazimio kutokea ndani. Maazimio ni resolutions. Maazimio ni kama vinaenda kwa hatua ya kwamba ndani yako sasa umepata conviction, umepata hali ya kushawishiwa, lazima uweke maazimio. Ngoja nikuonyeshe kwenye neno la Mungu. Kwenye Mwanzo sura ya 32 mstari wa 26. Lazima uwe na resolutions, lazima uwe na determination. Unaona mtu wa Mungu Yakobo ambaye ameshapishana na ndugu yake Esau, na kwenye ile andiko ni jambo linalofuata anaenda kukutana na Esau, na anajua tuliachana vibaya na Esau aweza kumdhuru. So Yakobo akavusha wake zake mto, akavusha na baadhi ya watendakazi wake, wajakazi wake wakaenda. Halafu jioni, usiku hivi, akaanza kupigana mieleka na unknown figure. Mtu fulani amekuja tu anataka vurugu. Wakaanza wrestling, wakapigana mieleka. So wakati kuna karibia kukucha, yule mtu akamwambia niache niende. Yakobo akamwambia sikuachi uende usiponibariki. He is deadly determined. Ameamua kabisa kwenye hii mieleka ya siku 35, I won't let you go Mpaka niione baraka yako, mpaka niione Rehoboth, sio ya kwenye Biblia. Rehoboth imetoka kwenye karatasi, imetoka kwenye kitabu cha Mwanzo, imekuja kwenye ndoa, imekuja kwenye kazi, imekuja kwenye biashara. Siachi kuomba. Nikwambie mpendwa, mwisho wa maombi sio amen. Mwisho wa maombi ni kupokea. Yakobo asemi sikuachi uende mpaka useme kwa jina la Yesu tumeomba amen. Anasema sikuachi uende mpaka umenibariki. So kama utaomba kwenye hizi siku 35 na utakuwa na maisha ya maombi kwa uendelevu, lazima ujue bidii inazaliwa kutokea kwenye determination. Sio kwa vile mchungaji ametangaza, sio kwa vile uongozi wa kanisa umesema. Lazima uwe determined ya kwamba mwaka 2025 iwe iwavyo, I will pray. Nitaomba mchana, nitaomba usiku, nitaomba jioni, nitaomba alfajiri, nitaomba nimelala, nitaomba nimekaa, nguvu zikiisha, nitaomba nikiwa nimelala, mwili ukiwa umeishiwa nguvu na maneno hayawezi kutoka, nitaomba kwa kugugumia, kwa staili zozote zile, sikuachi mpaka umenibariki. Lazima uwe mtu determined namna hiyo. Kwenye haya maombi sio swala la amina. Tukisema amina kanisani, nitawatabasamia wapendwa, wataondoka, nitalala chini, taendelea tena kuomba. Yakobo anajua sina wa kunitetea, ninaenda kukutana na Esau, he's going to kill me, ataniua huyu jamaa. Oh, bless me, oh God, sikuachi mpaka umenibariki. Haleluya, jina la Yesu litukuzwe. Nikuonyeshe mtu mwingine kwenye Zaburi 132 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Nataka uone watu wa Mungu, the people of the Bible, wamekuwa watu wa determination, wamekuwa watu ambao wanafanya maamuzi. Ndio maana unaona wanabidii kwenye kuomba. Mzaburi anasema anaweka kiapo, of course anaweka nadhiri ya kwamba sitaingia nyumbani mwangu au kwenda kitandani kwangu, sitaruhusu usingizi katika macho yangu wala kope zangu kusinzia hata nitakapompatia Bwana mahali na shujaa wa Yakobo maskani. He's determined. Sitaenda kulala. Kule kwetu mara kadhaa nawaambia watu, wewe okay, na nimesikia next week mna darasa vijana. Vijana. Sasa wewe umeshapigwa vibuti, wewe hauna mchumba, wewe hauna jina lolote, wewe hauna biashara, wewe hauna makazi, halafu hauombi. Hicho ni kiwango cha juu sana cha kiburi. Yaani hauna vitu halafu hauombi. Hicho ni kiwango cha lami cha kiburi. Hicho ni kiburi sana. Yakobo anasema hamna vitu kwa sababu hamuombi. You have not because you ask not. So kuna huyu mtu anaona sijampatia Bwana mahali, naendaje kulala? Biashara una kibiashara kina watu wachache, unaendaje kulala? Na Bwana amekusudia kuwatanua watu wake kwenye nyumba hii. Amekusudia wawe na biashara kubwa sana. Amekusudia wawe na influence kubwa sana. Unaendaje kulala wakati Bwana amekusudia umpatie mahali? Kutokea kwenye hiyo biashara zizaliwe fedha nyingi ambazo nyumba ya Bwana itajengwa, injili itaenea. Kutokea kwenye hiyo kazi Mungu amekusudia apite hapo asababishe watu wengi waokolewe. Unaendaje kulala sasa? Unaendaje kulala sasa? Hicho ni kiburi. Sema kwa jina la Yesu, ninakataa kiburi, ninapinga kiburi. Mimi sina kiburi, nitaomba mpaka matokeo yameshikika kwa jina la Yesu. Anasema sitaruhusu zangu. Kwa hiyo nikwambie, usingizi unaruhusiwa. Nasikia mtu wa Mungu, usingizi ni jambo la kuruhusu. Usisingizie shetani anawapitia.
Ni wewe umeruhusu kope zako zisinzie. Watakatifu wananielewa? Napokea hekima. Kwenye kitabu cha Esta sura ya 4 mstari wa 16, Esta anapeleka ujumbe kwa mjomba wake Mordekai. Anasema uende, sura ya 4 mstari wa 16, uwakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, dry fast. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Na hii ni sheria ya Wamedi na Waajemi, sheria kali kuliko sheria zote, huwa hairudi nyuma, ikishawekwa imewekwa. Anasema I'm deadly determined, nimekusudia na nitavunja sheria, nitaingia kwa mfalme. Kuna watu ambao nawaona hapa wanajua ya kwamba inawezekana kwenye ukoo kuna mambo ya ukomo tumewekewa, lakini wanasema ya kwamba kwenye maombi haya tunaenda kinyume cha sheria zilizowekwa kwa jina la Yesu. Wanaenda kinyume cha taratibu kwa jina la Yesu. Yes, kaa. Anasema tutaenda kinyume cha sheria, hatutatii utaratibu uliowekwa. Tenda kinyume cha sheria. Halafu angalia, anasema kama nami nikiangamia na niangamie. Shasikia wanasema if I die, I die. The good news, watu ambao wanasema if I die, I die, they never die. Sasa wewe unasikiliza mno madaktari, mtanisamehe kama mko hapa, ya kwamba kulala ni masaa 8. Wewe lala masaa 8 alafu uone utaenda wapi. Huwa nawaambia kule kwetu nina madaktari, nawaambia nyewe wenyewe mnatudanganya. Wewe unalala masaa 8, anasema kwa kweli hakuna mchungaji. Wanasema haiwezekani, utatibuje watu kama unalala masaa 8? Wao wenyewe halali masaa 8. Sasa usisikilize madaktari ya kwamba ni nzuri kwa afya, unalala masaa 8. Umelala masaa 8 miaka yote hayo, una afya gani ya kutuonyesha? Sawa, una afya ya mwili, lakini huna afya ya hatima. Hatima yako imedhoofika. Of what use is your health? Ina maana gani hiyo afya kwenye hatima mbovu? Ina maana gani hiyo afya na jina hata hauna? Niko hapa kukusanua. Najua kuna watu wa umri mkubwa, mtasamehe, ni mchungaji kijana kijana. Niko hapa kukuamsha ya kwamba achana na hiyo mambo ya kulala masaa 8. Nitalala masaa 4. If I die, I die. Kama kuangamia na niangamie, kama kukonda nikonde. Nitafunga kama shape ya mwili iharibike, iharibike. Nitafunga, acha tuone kama nitapata vidonda vya tumbo. I will pray kinyume cha sheria. If I die, I die. And you shall never die in Jesus' name. Hautakufa kwa jina la Yesu. Ninaenda kinyume cha sheria. So determined. Asante, naweza kuketi. So determined. Nataka kumuuliza mtu mmoja, wewe uko determined kiasi gani kwenye haya maombi? Au tu jioni imefika twende, sijui nani anaongoza maombi, Yusufu. Sasa hivi ni ombi lani la shukurani, mshukuru Mungu kwa nini? Baba asante. Hawa wanaomba marefu hawa. Man, you are not determined. Yaani nitaomba mpaka waje waniambie tosha, tosha. That way you are determined. Lakini unaomba mpaka unameza mate. Baba asante. You are not determined. Unacheza. Unapata na muda wa kumeza mate. Kuna yule mama anaitwa Hana, amekaa madhabahuni pale, anaomba, anaomba mpaka kuhani hiyo pigo ya maombi hajawahi kuiona. We pigo zako zote akikucheki Pastor Fred azai naijua. Kuna pigo ambayo Hana yuko pale anaomba, kuhani mwenyewe akasema, mama, tabia yako ya ulevi acha wewe.
Unaomba mpaka wakikuangalia nje wanaona huyu ni mlevi amekuja kanisani. Shatapaka dada ha, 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 ha. Zezadabaga azopakadeshatakata redadadada ah, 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 ah. Hawajawahi kuona hiyo pigo. Pigo zako hizi zinajulikana. Jehova Baba mtaka. Acha hayo mambo wewe. Siombe kama unakomunika. Watakatifu wananielewa. Omba with determination. Sitalala. Lazima mtu mmoja aseme sitaondoka kanisani mpaka Bwana nimpatie mahali. Lazima kuna mtu aseme sitanyanyuka mahali ambapo nimepiga magoti mpaka nimempatia Bwana mahali. Lazima uwe na hiyo determination. Sikuachi mpaka umenibariki. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. So napozungumzia maazimio, makusudio au maapizo. Unaona mtu anaapa. Kwenye shule ya ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa manuizo na maapizo. Hata ulimwengu wa giza wanafanya hivyo. Saa ingine kuna kitu unafanya hawakipendi, wanasema tuone basi utafika wapi. Hiyo tuone basi sio maneno. Hiyo ameapa. Unasikia kama mimi sijatokea Tanga. Ai. Nawe unasema umetokea Tanga, nimefurahi kukufahamu. Hivyo tu. Hilo ni jambo limeandikishwa in the spiritual realm. Linaitwa maapizo. Tuone basi kama mimi sitokei Veyula. Tuone kama utavuka hapo. Tuone kama hiyo biashara itaenda. Na kuna wengine hapo wameapiziwa namna hiyo and they are just okay. Na wewe nenda kwenye maombi, weka maapizo ya kwamba kama Bwana sijajenga nyumba sitasema amen. Kama sijajenga nyumba mwaka huu, kama sijaenda mbele na biashara mwaka huu, sitatoka kwenye maombi, sitaondoka kwenye magoti. Weka maapizo wewe, weka maapizo. Be so determined. Hallelujah. Hallelujah. Unaweza ukaketi, tuendelee hapa. If I die, I die. Na you will never die. Jambo la tatu ni matumizi ya maneno. Sijui kwa wewe, mi nimelelewa kwenye dini fulani ambayo nimekulia, na uelewa wa watu wengi ni kinyume na uelewa wa kibiblia ya kwamba maombi, wengine unasikia wanapanga kama wanamwandikia Mungu mashairi. Oh God, thou art exalted, the maker of the universe, who compares to you? You play your own league. There is none like you. Be thou art worshipped. Sawa. Ni maneno mazuri. Hongera. Lakini ukienda kwenye neno la Mungu, ukiangalia watu wa Biblia, they were just rough. Imagine Daudi anasema, sasa hapa na maandiko mengi, mengi sana. Anamwambia, mbona umeniacha? Imagine unamwambia hivyo Mungu. 22:1 Zaburi. Anasema, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona u mbali? That rough. That rough. Ambia, mbona uko mbali? Ni ngumu sana kusikia watu wanaomba very personal. Nikwambie, bidii ya maombi pale ambapo utahama kutokea kwenye maneno yako ya kistaarabu. Uliwavusha Waisraeli bahari ya Shamu, ameshawavusha sasa. Get personal. Get personal. Get personal. Sema kutokea kwenye moyo wako. We imagine Daudi anamwambia Mungu, niokoe, fanya hima. Kwa lugha nyingine, fanya chap. Chap kwa haraka mzee, njoo uniokoe. Baba, fanya chap niokoe.
Baba, fanya chapu niongeze, nitanue, fanya chapu mzee. Baba, ikikupendeza uwahi, ikikupendeza chukua usafiri. No, get personal. Baba, fanya haraka. Baba, fanya haraka nioe Bwana. Baba, fanya haraka nipate mwenzi. Get personal. Get personal. Acha ustaarabu wewe. Unahutubia hapa. Baada ya salamu naomba nimsalimie Mwenyezi Mungu, ni wasalimu na malaika. Watu wa Biblia were very rough. Kwenye Yakobo tunaambiwa Elia aliomba siku 3 mvua isinyeshe. Sasa nenda kwenye Wafalme uone alivyoomba. Unafikiri aliomba Mwenyezi, ile sala ya bungeni. Alitokeza mbele ya Ahabu akasema, oya leo, oya nimeweka mimi, mvua haitanyesha. Hafu asemi kwa neno la Bwana, kwa neno langu. Afu jamaa akaondoka. Yakobo anasema hivi, aliomba mvua isinyeshe siku 3. Hayo eti ni maombi. Linganisha na yako. E Baba, tumekutenda dhambi, mwingi wa rehema. Lakini unaona anatamka very straight sentences. Anatamka maneno ya moja kwa moja. Watu wa Biblia walikuwa very rough. Soma kwenye sura ya 20 Yeremia, I love Jeremiah. Nabii, the weeping prophet, nabii wa maombolezo. Baada ya kuwa anaenda anatoa unabii anapigwa, anatoa unabii anapigwa. Akamwambia Mungu, mkaa hapa tuongee bwana. Kwenye mstari wa 7 anasema, Mungu umenihadaa nami nimehadaika. Imagine unaongea hivyo na Mungu. Mungu umenipiga fiksi. No, this is personal. Hii ni issue yangu na Mungu. Sasa wale wanaosikiliza inawezekana wasipende, lakini ndio namna ambavyo anaweza akaexpress moyo wake. Watu wanataka kwenda mbele za Mungu kwa urasmi sana. Ndio maana akiomba sentence moja anasikiliza, na huyu dada ameombaje? E Mungu, kama alivyoomba na huyu, kama na huyu anavyoomba. Unajua kwa nini hauwezi kusukuma maombi kwa bidii? Kwa sababu unataka kuyaweka maombi kwa urasmi. Kama mnahutubia bunge hivi, kama unasoma risala. Nikwambie mpendwa, Mungu hayuko kwenye grama. Mungu hayuko kwenye matamko mazuri. Mungu hayuko kwenye sentensi nzuri. Mungu, Biblia inasema haangalii kama wanadamu waangaliavyo. Tukija wengine hapa tukakujaji, tutapima sentence. Potelea mbali, kwa sababu maombi yenyewe hatuyajibu sisi. Kwa hiyo usipange sentence ili sisi tukusikie, kwa sababu sio sisi tunaokujibu. Mungu anaangalia moyo. Ukisema umenihadaa, Mungu akiangalia hivi anaelewa. Ukisema fanya hima, akiangalia moyo anaelewa ni nini. Kama Bwana anakuelewa imetosha. Mwambie fanya hima. Mwambie fanya hima kwa jina la Yesu. Wanyanyuke watu wa Mungu, wamwambie Bwana fanya hima, fanya chap. 2025 nifanyie Rehoboth. Sema namna hiyo kwa jina la Yesu. Mwambie Baba fanya hima. Mwambie Baba fanya hima kwenye biashara, fanya hima kwenye kazi za mikono, fanya hima kwenye maeneo mbalimbali ya maisha, kwenye umiliki, kwenye ardhi, fanya hima kwenye maendeleo, fanya hima kwenye ushawishi, fanya hima kwenye kulikuza jina langu, fanya hima, fanya chapwe Bwana, lieneze kanisa lako. Shebagadabagala shatatatata zakwatapakadesha jakata. Harakisha Yesu, watume malaika zako. Harakisha Bwana, watume malaika zako. Rebagadabagada jebabababa zaka sekayayayaya sabagadebagadaba sotapo katekata jakatepakada zarabababa. Fanya haraka Yesu, harakisha Bwana, Harakisha Bwana, harakisha Yesu, fanya chap kwa haraka, fanya chap kwa haraka hapa Dodoma, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Unaweza ukaketi. Anafanya chap kwa haraka. It has to be personal. Lazima iwe binafsi. Acha kupanga sentensi nzuri. Haleluya. Jambo la nne ni kushughulisha au kuhusisha utendaji wa mwili. Watu wanaoomba kwa bidii wanahusisha miili yao. They engage their bodies. Wanahusisha miili yao. Kwenye Yakobo tumeambiwa Eliya aliomba. Nimekuonyesha ile part 1 alivyoomba miaka 3 mvua isinyeshe. Na nikakuonyesha haikuwa that sweet. It was rough. Halafu anasema akaomba tena mvua inyeshe. Sasa tuangalie aliombaje ili mvua inyeshe. Kwenye Wafalme wa Kwanza 18:42 alivyotoa tangazo kwa Ahabu prophetically ya kwamba nasikia sauti ya mvua na nini, nenda si ukanyeshewa mvua. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya, kila alichosema mama the first lady ya kwamba neno la unabii linalindwa na maombi. Eliya alitoa tangazo kabla ya jibu. Rehoboth imetangazwa kabla ya Disemba. So baada ya kutangaza hakusema naomba na mimi lift twende wote mjini. No. Anasema najua wapi anapikagwa haya mavitu. Akapanda juu mlimani. Alivyoenda kwenye kilele cha Karmel, angalia, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Hiyo ni posture. Huo ni mkao. Huo ni mwili unahusika. Huwezi kuomba kama unapaka wanja. Eti unatengeneza hatma. Baba, umesema ni Rehoboth. Jehova. Napenda kuambia kule kwetu, usiombe kama unapaka wanja. Usiombe kama unapaka lipstick. Usiombe kama uko dressing table. Kuna namna mwili unahusika. Angalia watu wote wa Biblia. Kuna namna waliomba. Kuna namna waliyaelewa maombi, wakaihusisha miili yao. Eliya akaenda kifudifudi, halafu akachukua kichwa akakibana kwenye magoti, ndio anaita mvua. Yakobo tu anatuambia naye akaomba mvua ikaja. Na kuna watu wafikiri tu akaomba. Ndio maana kule mbele anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa, akiomba kwa bidii. Sasa bidii, kwa sababu mfano aliotumia ni wa Eliya, lazima tuangalie bidii gani alikuwa nayo Eliya. Kuna namna aliweka mwili wake. Unaomba umeweka mikono hivi. Hapo sasa inashangaa, shuhuda kwenye hili kanisa zinabagua watu. Zinaenda tu kwa watu ambao wanamjua jua mchungaji. No. Mchungaji sio riwada. Kila mwendeaye Mungu anapaswa kuamini ya kwamba yeye yupo na huwapa thawabu. So God is the rewarder. Mungu ndio mtoa thawabu. Sio tu wapo kanisani, unapokuwa nyumbani, kusudia sitapanda matandiko yangu, halafu kaa kwenye posture fulani ambayo tu in itself inakata usingizi. Huwezi kukaa mkao wa kusinzia eti umeweka duvet hivi. E Baba, saa hii tunapoenda kulala alafu unataka Rehoboth, lazima ukae pigo ambayo yenyewe tu inakata usingizi. Lazima uwe na namna unatembea ambayo usinzii. Lazima urukeruke, husisha mwili wako kwa namna ambayo sitasinzia. Fanya kitu kwenye mwili wako ili uombe muda mrefu. Ukiona huwezi kuomba kwa bidii kibinafsi, ujue una shida ya posture. Ndio nimeleta antidote. Eti unaomba hivi, utasinzia.
Lakini omba unazunguka chumba chako. Sema ya kwamba nakumbuka mwaka 2020 ndio ambao nimekuja kufungua kanisa hapa Dodoma. Kuna jambo fulani lilitokea nikahitaji mpenyo wa hatari. Kuna wakati unahitaji mpenyo, alafu kuna wakati unahitaji mpenyo wa hatari. Yaani Bwana asipokuja unamfuata. Yaani unaenda kumleta Bwana njoo. Umechelewa, njoo Bwana. Situation ni I said silali. Na wakati huo nilikuja mwenyewe, mke wangu alikuwa ni mjamzito wa mtoto wetu wa 4. Alikuwa bado Mwanza. Nikasema siendi kulala. Nikaanza kuzunguka nyumba. Usiku naomba. Usiku naomba. Huwezi kusinzia unazunguka nyumba wewe. Naomba, naomba masaa mawili, naomba alfajiri unasikia koko, naomba. Nini nini? Na mzee usipokuja hapa simalizi, huu mzunguko hauishi. Nikaendelea kuzunguka, nikaendelea mpaka nikasikia maelekezo. Mambo ya kuomba umejifunika duvet. Si sawa sawa. Si sawa sawa. Au nyewe mnakubaliana ni sawa sawa? Sio sawa sawa. Kwa lazima uwe na posture fulani. Elia alikibana kichwa chake. Yesu alifanya nini? Biblia inasema akaendelea mbele kidogo. Akaona sasa haya mambo ya kwanza kusema hivi. Kwa jina la Kristo Bwana wetu. Akaanguka kifudifudi. Anasema ili hii prayer hii ili mzee aielewe, ngoja nianguke. Sio akajinyoosha kifudifudi. No, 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 no. Akaanguka. Kuna watu hawajawahi kuanguka wakiwa naomba na wanajiona wanaomba. Maombi yako yote, yani unajiona kabisa unakaa, tena unafanya na hivi, unakaa. Ha. Are you serious somebody? Yesu alianguka, aliamua ajimwage. Jina la Bwana Yesu lisifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Wow. Ngoja niseme jambo la tano. Jambo la tano ni kilio na machozi. Kilio na machozi. Kwenye kitabu cha Waebrania tunaambiwa namna gani Yesu aliomba. Sura ya 5 mstari wa 7. Mwandishi wa Waebrania anatuambia yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Maombi na dua pamoja na kulia sana. Of course ukisoma kwenye Injili unaona mpaka akatoa jasho. Mpendwa, haujawahi kuomba mpaka ukatoa jasho, haujawahi kuomba. Nimemaliza. Lazima uhusishe kilio na machozi. Anasema kulia sana na machozi. Alivyofanya hivyo akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Akasikilizwa. Kwa Mungu anaangalia na hiyo bidii unayohusisha hapo. He cried out. Alilia. Isaya 38 mstari wa 2 mpaka mstari wa 3. Tunajua mmoja ya manabii ambao ni never miss prophet ni Isaya. Isaya akiona ameona. Very accurate. Isaya haonagi chenga. Yaani ni wale wakilenga hivi analenga. Alilenga ngoma ya kuzaliwa Yesu miaka buku huko mbele. Kapatia. Kapatia hadi mwanamke bikira. Kapatia hadi jina lake. Never miss prophet. Akamfuata Hezekia mfalme. Sasa kama aliona kitu cha miaka 1000 hii huyu tunaishi naye sasa hivi, yani alipatia. Akamwambia mzee, tengeneza mambo ya nyumba yako kwa kuwa utakufa. Hakika hautapona. Kamaliza. Sema Bwana. Isaya akarudi home. Hezekia akajigeuza. Yaani alipopokea unabii hakusema mama yangu. No, unabii kaupokelevi, akapinduka. Alivyopinduka ndio alimaliza game. Akamwomba Bwana. Akasema kuna maneno akasema, alafu angalia pale mwishoni anasema Hezekia Akalia sana sana, au Hezekia akalia kwa uchungu. Tafsiri nyingine nasema akalia sana sana. Sio kwamba sana moja haitoshi, inaonyesha intensity. Alilia. Nikwambie mpendwa, kuna hili neno la unabii kule ambako Bwana anakupeleka. Geuza, jigeuze, jipindue, geukia ukutani. Cry, lia ya kwamba hili linahusisha hatima yangu, hili lina miezi 12 kutokea, sina rasilimali Bwana. Mi sijui kwa upande wenu, inawezekana nyinyi ni matajiri sana. Mi nimetokea mahali ambapo yani hata ukoo wangu wauze ng'ombe walionao wote, hakuna mahali wanaweza kunipeleka. Kwa hiyo mimi option yangu miwa ni Bwana tu. Ndio maana kuna wale watoto wakishua ukiwakuta wanaomba kwa sababu wao wana anko zao. Mi sina anko ambaye kuna umbali anaweza mimi yuko tu Mungu. Mi ukiniletea nikiona maono ya kwamba kuna umbali naenda shwap, ninajigeuza, ninajipindua. Nikiona kuna jambo Bwana anataka kulitokeza, ninajipindua ukutani. Hezekia ndicho alichofanya. Halafu akaanza kutamka maneno, akaanza kutamka mambo. Wakati anatamka mambo, Biblia inasema akalia kwa uchungu. Saa ingine kuna jirani yako anaomba, wewe haumuelewi anaomba nini. Pole, excuse me, hauombwi wewe. Kwa hiyo punguza kumwelewa jirani, hauombwi wewe. Anayeombwa ni Mungu. Ndio maana mimi kuna sana waelewa sana. Unamkuta jamaa ameshikilia nguzo. Mungu anaelewa. Sasa Yeremia yuko zake anapiga mluzi, inawezekana akafika kwa wife katengewa chai. Neno la Bwana likamjia Yeremia kwamba rudi. Yeremia shangaa, mimi nabii Isaya, mimi nimekosea unabii? Hata yeye akashtuka. Akamwambia nenda akamwambie nimesikia maombi yake. Kamwambie nimesikia maombi yake. Na sio tu nimesikia maombi yake, hafi, tamuongezea miaka 15. Unaona maisha yanarefushwa na maombi. Ile wakati anafanya mwaka, ha ha ha, wa pili, ha watatu, akalia sana sana, ha, watano, ha, wa saba, miaka ikawa inaongezeka, anavolia inaongezeka, anavolia sasa mimi sijui, angelia sana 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 angekuwa labda 20. Angelia sana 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 ingekuwa ni miaka 40. Kwa hiyo ni kiwango chako cha kulia kinaamua kiwango chako cha kuongezewa miaka. Kwenye madhabahu ya maombi, punguza ustaarabu. Punguza ustaarabu. Acha kufikiri unafahamu sana. Punguza ustaarabu. Punguza protocols. Punguza ujuaji. Hallelujah. So niko kumchallenge mtu mmoja ya kwamba kama unataka kufurahia corporate prayers, maombi ya pamoja, maombi ya kusanyiko, anza kufanya hivi vitu unapokuwa binafsi. Ukiwa mwenyewe weza kulia. Wanaume wenzangu, nimewatafsiria hivi. Ngoja niwarahisishie kuelewa wanaume wenzangu. Kwa sababu mnapokujaga mbele za Bwana, mahusiano yetu na Bwana, ndio wewe ni mwanaume, lakini mahusiano yetu na Bwana hahusiani na sisi kama vile wewe ni mwanaume. Anahusiana na kanisa. Na kanisa ni deka sasa. Nimekurahisishia. Unaenda mbele za Bwana kiume. Nenda kama kanisa. Nenda kama wife material. Lia mbele za Bwana wewe. Acha kujifanya uko cool mbele za Bwana. Uko cool na hatima yako imepauka namna hiyo. Lia tu mbele za Bwana wewe. Lia mbele za Bwana wewe. Eti umekaza aliye wife. By the way, ninafundisha sana wanaume Namruhusu nipige kashule hapa. Mwanamume amewekwa na Mungu, jambo mojawapo anafundisha watoto wake. Primarily kibiblia, mwalimu wa watoto sio mke. Mwalimu wa watoto ni mume. Na watoto hawajifunzi kwa lecture au kuandika notes. Watoto wanajifunza kwa kutazama. Kwa kama utawafundisha watoto wako, chukua daftari lako la notes, weka pembeni, onyesha. Ukilia wanalia. Ukipiga magoti wanapiga magoti. Ukijikaza mbele za Bwana wanajikaza. Kule kwetu nawaambia, kati ya kitu ambacho nimeweka sasa iko kwenye Biblia, nimeweka kama amri ya 12. Ni amri wanaume wa kanisa wawe ni mstari wa mbele kwenye mambo ya kiungu. Wanaume wanapaswa kuomba zaidi kuliko wanawake. So it's a must. Si ukija kwenye maombi utagundua idadi ya wanaume ni nyingi kuliko wanawake, ambapo sio kawaida kwenye kanisa. Saa ya kumsifu Mungu ni marufuku mwanaume unamsifu Mungu hivi. Go crazy. Yeah! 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 Unaruka. Angalia Daudi wakati anaenda kuwabarikia watu wake, yeye ndio alikuwa anaruka, afu wife anaangalizia dirishani. Kwa wanawake wao wanatuangalizia, wanaangalia, sema, sasa niliolewa. Hii mwamba inavolia mbele za Bwana. Ah, kama mme nilipata. Pale kanisani tunakaa mbele namna hii. Mimi saa kumsifu Bwana huwa nasogea mbele kidogo ili mama mchungaji apate pa kuangalizia. Awe na sehemu ya kuangalizia. Msifu Bwana kama mme wake. And I am crazy. Inapokuja swala la Bwana, mi saa tunamsifu Bwana mara nyingi huwa sifumbui hata macho, nimefumba macho. Kwa nini? Nikiwaangalia mtani distract. Ni jambo langu na Bwana. So wanaume mzigo ndio huo hapo. Kulia. Kuna wanaume wamenielewa. Shughuli ni kulia. Ili wachumba wapate sehemu ya kuangalizia. Chumba akikucheki namna hii, shakate pakadadadada lepakadadada shekata yagada sapakatakada ha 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 huazeyakata hali ararara shararara baba baba zakatata. Anacheki hivi mchumba, anasema ya, hapo kwa kweli nimepata kifaa. Jedabagalala shararara baba. You pray, you cry, you cry. Watu wa Mungu wasimame kwa miguu yao. Haya, haya, haya. Bwana ameunena, huu ni mwaka wa Rehoboth. Bwana ameutangaza, huu ni mwaka wa Rehoboth. Bwana ameutangaza, huu ni mwaka wa Rehoboth kwenye nyumba yake. Sawa sawa na neno lake kwenye sura 26 mstari wa 22 Mwanzo. Ametufanyia nafasi, nasi tutazidi sana na kuenea. Nataka wanaomtamani Bwana namna hiyo wainue mikono yao juu kwa dakika kama tatu mbele za Bwana. Anza kumwambia Bwana, nifanyie nafasi kwenye mji, nifanyie nafasi kwenye mji wa Dodoma, nifanyie nafasi kwenye anga la Dodoma, nifanyie nafasi kwenye ardhi ya Dodoma, nifanyie nafasi kwenye nchi ya Tanzania. Sitaongeza idadi ya wapiga kura, sijaja kuongeza idadi ya wananchi, nimekuja kuchukua eneo langu, nimekuja kumiliki eneo langu, nimekuja kumiliki mtaa wangu, nimekuja kumiliki ardhi, nimekuja kumiliki mashamba, nimekuja kumiliki biashara, nimekuja kumiliki huduma, nimekuja kumiliki taasisi, nimekuja kumiliki kampuni, nimekuja kumiliki mji, nimekuja kuwa na jina kubwa hapa kwenye mji.
Shada baba baba jakatakata rabababa sakataka, nifanyie nafasi, nifanyie nafasi, nifanyie nafasi Bwana.